Ngumu mno kwa sababu
Majina.
Wewe Mr.
Yeah, naitwa Alhaji Majogoro, ni CEO wa klabu ya Pamba Jiji FC ambayo leo kwa mara ya kwanza imeandika historia kurejea katika ligi kuu ya Tanzania Bara.
Misondo. Umepigaje hapo? Piga, piga, piga.
Championship ilikuwa ngumu, ligi ilikuwa ngumu sana sana sana.
Kameramani wapo wengi tu. Piga. Piga.
Nafikiri katika historia yangu mimi ya kuwa kiongozi wa klabu hii ya Pamba, ligi ya msimu huu imekuwa ligi ngumu sana.
Piga. Hey. Afisa utamaduni.
Na imekuwa ligi ngumu kwa sababu imekuwa na ushindani sana ndani na nje ya uwanja.
Wewe njoo, njoo.
Kwa hiyo kwa hiki tulichokipata, kwa sababu ilikuwa lengo kubwa ambalo tumelipambania kwa muda mrefu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lengo hili limetimia.
Tupige picha moja. Mpe kamera hiyo. Piga, piga.
Lakini pia tunashukuru sana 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 kwa halmashauri ya jiji la Mwanza. Tunamshukuru Mheshimiwa Amos Makalla ambaye ndiye aliyeitoa timu hii kwa wananchi akaipeleka jiji.
Piga. Hey.
Tunamshukuru sana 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 Aaron Kaburu Junior, alikuwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza, alipokea hii timu.
Piga. Kidogo, kidogo tu. Picha moja. Mama hiyo.
Tunamshukuru Kibamba ambaye ameipokea pia. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana, yani kwa hiki ambacho kimefanyika, sisi hatuna cha kusema bila kumsahau Mheshimiwa Mtanda ambaye ndio ameikamilisha ndoto hii kwa siku ya leo.
Piga. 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 Tumetoka mbali sana.
Safari ilikuwaje kuanzia mlikokuwa mpaka mlikofikia leo mnashangilia?
Tumepata ushindi. Tumetoka mbali sana.
Safari ilikuwa ngumu sana.
Tumepata ushindi.
Ilikuwa ngumu sana, tumepitia vitu vingi sana. Kuna wakati fulani tulianguka, hali haikuwa nzuri ndani, lakini tulisimama imara.
Tumetoka mbali sote. Tumepata ushindi. Tumetoka mbali sana.
Mzee wangu, mwenyekiti wangu Mzee Biko Kotecha alisimama imara.
Tumepata ushindi.
Kuna wakati tulikuwa tunafarakana, kuna wakati hatukuaminiana, lakini mwisho wa siku lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba klabu ya Pamba inarejea ligi kuu, na tunamshukuru Mungu imerejea ligi kuu.
Tumepata ushindi. Tumetoka mbali sana. Tumepata ushindi.
Hatimaye mmerejea. Mipango ikoje kuhakikisha kwamba wanamwanza wanazidi kufurahi zaidi kuelekea 24 25?
Ya, kama umemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyosema baada ya filimbi ya mwisho, amesema kwamba timu itafanya usajili wa wachezaji wazuri sana, lakini pia hakusita kugusia kupata wachezaji kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu. Lakini kwa kiasi kikubwa tutafanya usajili mkubwa kwa sababu Pamba ni timu kubwa. Ukiondoa Simba na Yanga, Pamba ndio inayofuatia kwa fan base. Hata wewe umeshuhudia leo hapa Sheikh Amri Abeid tulikuwa kama wenyeji, na ni kwa sababu Pamba ina washabiki Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa ukubwa huo wa timu ni lazima tufanye vizuri, tufanye usajili mzuri kuhakikisha Pamba cha kwanza inasalia katika ligi kuu ya NBC. Baada ya kusalia katika ligi kuu ya NBC, basi tuangalie sasa kuirudisha Pamba kwenye levels ambazo ilikuwepo. Lakini cha kwanza kuhakikisha tunafanya usajili mzuri, lakini lengo kubwa la msimu wa kwanza ni kuhakikisha tunabakia kwenye ligi ya NBC. Baada ya hapo basi tuirudishe Pamba kwenye levels ambazo inatakiwa kuwa.
Asante sana CMT kwa picha moja nzuri sana ya ukumbusho. Hakika leo imeheshimisha wana Mwanza baada ya miaka mingi kutokuwa na timu katika ligi yetu kuu.
Naamini mapokezi yatakuwa mazuri sana kwa sababu Pamba imeteremka mwaka 1999.
Leo tumekwenda. Hiyo imeenda.
Kwa hiyo kuna watu ambao tangu Pamba inashuka walikuwa hawajazaliwa.
Wapigie studio.
Leo wapo duniani wameshuhudia Pamba inarejea ligi kuu. Kwa hiyo mapokezi naamini hayatakuwa ya polepole kwa sababu kwa siku za karibuni Pamba imekuwa tu sio timu, imekuwa ni ajenda ya mkoa, imekuwa ni ajenda ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunaamini tutapata mapokezi makubwa sio tu Mwanza. Kama umemsikia mkuu wa mkoa anasema tutaanzia Shinyanga, tutaanzia Shinyanga, tutakwenda Kwimba, baada ya Kwimba itakuwa Misungwi, baada ya Misungwi itakuwa Mwanza ambapo amesema kutakuwa na mkesha. Kwa hiyo maandalizi yapo, yako vizuri, lakini